Sir, please give me my phone.
Tulia. Tulia. No. Si mlifuta?
Sasa time ashajua ndo unang'ang'ana na yeye.
Mlifuta? Si mlifuta? Ah, mlifuta. Now,
Wewe madhe, nilikwambia udelete hizo messages hata wewe.
Actually now I'm taking it far from here. Now, ah. Sikizeni. Leta hiyo key. Leta hiyo key haraka.
I don't have the Sina.
Leta key. I'm going to use force.
Hey, officer.
Ingia hapa. Ingia hapa ndani. Leta simu.
Huyu ndo tuko na yeye.
Ingia ndani.
Kwani wewe tunaenda na yeye?
Ingia hapo. Ingia hapo.
Officer.
Ingia hapo ndani.
Tunafuatana.
Ingia hapo ndani.
Mambo ni mengi nje, si ndio? Na unasema utaweza, yani ni utaweza kujikuta kwa nguri ambaye haukukuwa ama umetarajia. That is peer pressure, I know. Maybe marafiki wako wanafanya hivi na wewe ukajikuta uko hapo ndani, lakini vizuri kujiangalia kwa sababu peer pressure si nzuri.
Hello, my True K family, my wonderful family. Thank you for tuning once again. Once again, this is Director J, your director. Leo manzi nimechoka choka kiasi, but I have to do what you promised. Oh, maybe what you gave me. You gave me a chance to do this, so let me do it for you. And wasichana wako hapa and nimejaribu kuongelesha mimi ikashindikana, and if maybe you huku like venye niliongelesha, I'm sorry. I was only trying to get their story, but walisema wakati nilikuwa nauliza nikasema if they can get a lady wanaweza ongea na wao. And pia katikati ya story tukiongea na mam akasema kama anaweza patiwa chance awapatie advice ni sawa. Mam wako hapa. Mam, you know your mom of many, not only Derek right now. But they ulikuwa umesema uko na wasichana wengine?
Eh, niko na wasichana watatu.
Okay.
Lakini wako nje ya country.
Oh.
Wako huko.
Hawako huko. Hi girls. Okay. Ni vile nilioa mapema mama. Si ni rika yangu, si ndio? Okay. But mimi I'm taken. I have two kids na niko poa.
Congratulations.
Thank you, mom. On the other side, sema tu hi.
Hi. Hi. Hi. Hello.
Hi.
Yes, mom, ndio hawa watu wamesema hi. Ningependa tu uongee na wao, wasikize. Sasa kitu tutafanya ni mtu mwenye atakuwa anaongea atakuwa anashika mic. Sawa? Ukiongeleshwa na mom kwa sababu mom ndo anaongelesha. So wewe shika. Wenzako akianza kuongea na usisahau. Sawa? Sawa? Okay. Mom, si niwape nafasi, you know, umesema unataka girls talk.
Yeah, it's girls talk.
Okay.
Nisikie nini nawasumbua.
Now you are a girl here.
Yeah, I'm a girl.
Okay. Sawa sawa.
Okay.
Haya.
Songa songeni huko. My girl, nataka tuongee leo. Hakuna mambo mengi leo, sitaki vita. Leo nataka tuongee kama urafiki, si ndio? Na kwa sababu niliona vile tulikuwa hapa na nikaona vile tulikuwa tunaongea, nikaona maybe kuna shida ama maybe kuna mambo mtu anapitia na ningetaka kujua as a mom, maybe ile shida mtu anapitia ama kwa nini ilikuwa imewafikisha mfike mpaka mahali tuliwakuta, kwa sababu naona nyinyi ni wasichana wazuri, wasichana wadogo, na mkijiweka vizuri, najua mtakuwa watu wakuu katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo ndio nikasema nikuje tu tuongeleshane, tupige story, alafu tujue tutasaidiana namna gani. Nataka tuanze na huyu madam.
Sasa unajua mam, vitu zingine mtu akifanya like kwangi ni ile mtu amejitakia, msee tu hujipata situation, kuna venye zi uchange, unajipata tu kwa ngori zenye huwezi jitoa.
Lakini hata mimi nilikuwa kagal kama nyinyi, si ndio? Si mnaona hata mimi nilikuwa mali, eh? Hata mimi nilikuwa mali, lakini nikasikia wale watu walikuwa mbele yangu na hata mama yangu nikamsikiliza, na ndio sasa niko mahali kama hapa na nyinyi sasa ndio nimesema tukuje sasa. My girl, mambo ni mengi nje, si ndio? Na unasema utaweza, yani ni utaweza kujikuta kwa nguri Ambaye haukukuwa ama umetarajia. That is peer pressure, I know. Maybe marafiki wako wanafanya hivi na wewe ukajikuta uko hapo ndani, lakini vizuri kujiangalia kwa sababu peer pressure si nzuri. Ama unafanya hivi, unakuta huyu anafanya hivi na unataka kufuata hiyo nini, hiyo life.
Nataka kufuata chenye anafanya. As in lifestyle yake kuna venye tu inanibamba. Hata kama siwezi fikia hiyo lifestyle yenye anaishi.
Lakini si vizuri. Ni vizuri kwenda na vile wewe unaona mambo yako inaenda. Si ukute hata kama maybe sijui life ya kwenyu oh, lakini usikute mtu ako pale maybe ako na madoo kama vile kijana yangu sasa ninaona aliwa spoiled kabisa, si ndio? Yaani si vizuri kufuata mtu ama kufuata vile mtu anafanya ama kukuta mtu sasa juu huyu mtu ako na hii na wewe unataka kuwa na hiyo. Unajua hatujatoshana na familia hazitoshani. Kuna familia iko low, kuna wengine wako juu, kuna wengine wako katikati. Kwa hivyo ukifuatana na huyu ako juu, unataka maisha yako ikuwe juu, utajikuta umeingia kwa anasa, kwa sababu unataka kama ni pesa, unataka ukuwe na pesa. Kwa hivyo utajikuta uko pabaya. Kwa hivyo ni vizuri kujiweka vizuri.
Lakini baadaye unajua ni aje? Like hii generation yetu si ka generation like za 10 years ago. So unajua after every 10 years, after every decade mambo zinaenda zikichange. Like vitu zenye mseme wakubwa wetu walikuwa wanafanya si zenye si tunafanya. Like sahii world imedevelop, unapata tunaingia internet, tunapatana na vitu mingi, like we just wanna try everything we see.
Unaona, That is the only problem.
that's where the problem comes from.
Mambo ya internet, eh? Ndio imeharibu vijana, na si vijana, hata sometimes wamama unakuta hata wazee wameharibiwa kwa hiyo internet. Na internet nzuri inatusaidia, lakini mnachagua ile mambo itaweza kukusaidia na ile mambo haiwezi kukusaidia. Lakini ukisema utaangalia maybe, yani hakuna kitu itachange, hakuna kitu itachange. Hata wakati wetu kulikuwa na raha zake, si ati tulikuwa hivyo tu, kulikuwa na raha zake. Na hata sasa kuna raha zenyu, lakini hata kama kuna raha zenyu, unaangalia hii raha itaweza kuniharibikia, itaweza kuniharibu ama itaweza kunisaidia. Unaona, si lazima tukunywe pombe, ujingezane kwa gang ambaye hazina faida, yani ujikute maisha yako unaiharibu ukiona. Si vizuri. Ni vizuri hata kama mambo imechange, ninaelewa pia pressure ziko mingi, mambo ziko mingi, lakini we jipime, jiangalie, usitake kuingiana na hizi mambo ama zile mambo zote unakuta kwa internet, unataka na wewe ufanye, yani utake kufanya vile watu wanafanya. Ni vizuri hata kama mnaingia kwa internet, unaona kitu itakusaidia katika maisha yako.
Nimekusikia.
Yes girl.
Hi.
You look good.
Thank you. Mi aki sina kusema. Kenye naweza sema tu, we will change for the better. Yeah, I think that's all.
Aha. Hakuna kitu cha kusema? Hawezi ukakosa kitu cha kusema. Wacha kunidoji doji. Hakuna kitu, kila msee ako na kitu ya kusema. Yaani kila msee ako na kitu ambaye maybe uko nayo. Unajua siku hizi hata kumekuwa kubaya. Unakuta mtu alifanyiwa jambo, eh? Si unasikia hata defilement. Yaani mtu alifanyiwa jambo lakini hiyo kitu hawezi akasema, ananyamaza nayo. Ama kuna, yani kuna mambo ulihatibrikiwa na kitu fulani. Ni vizuri tuko hapa tusaidiane, na nitawasaidia mahali nitaweza. Kwa hivyo be free, fungua moyo wako. Tukule story. Hapa ni story leo. Hakuna viboko.
Well, mi kenye nitasema, I think kenye ilitulead tuende kwa the BNB and tuanze kufanya the things that we are doing there. I think nitasema maybe peer pressure or I think bad company maybe. Yeah, I think bad company bado inachangia in a way, but Pia home kuko sawa, home kuko sawa, kila kitu iko sawa, lakini I think mimi tuseme maybe ni bad company na maybe peer pressure. But sorry, sorry, sorry mom, sorry mom. Tuta change for the better.
Sasa nikuulize, kwa nini wewe ulikubali kwenda BNB?
Me, I saw the guy akona do na plus ni beshte yetu, tulipatana na yeye kwa sports shule, like shule zetu zilimit, so tukapatana huko, akatuambia baba yake ni governor akona do, mama yake akona do, then tukakuwa mabeshte, tuka plan venye tuta escape shule, and that's why sasa tulijipata tuko BNB juu alikuwa na do.
Na mkienda huko mnasikia vile wasichana wanauliwa?
Yeah.
Cases za wasichana wanauliwa sana mpaka kupelekwa kwa hizo manyumba.
Yeah.
Si mmesikia? Mnasikianga taarifa?
Yeah.
Eh? Vile kuko, unajua si kitu ati imefichwa. Mnasikia mambo imekuwa ngumu sana, wasichana vile wanauliwa holela holela, kwa sababu umekuta mtu, eh? Amekudate, hata utaki kujua huyo mtu ni wa wapi, huyo mtu anafanyanga namna gani. Wewe tu kwa sababu aim yako ni pesa ama kufurahia kuenda kukula mziki nini nini hizo maraha, unafuata yule mtu, and it is very dangerous kufuata mtu ambaye haumjui. Na ndio unaona wasichana, ndio unakuta wasichana wanafanya mambo mengi sana. Kwa hivyo mimi ningetaka kuambia, ukifanya kitu jiangalie. Ukienda kufanya kitu, angalia mahali unaingia. Unakuta kama, sijui kama mlisikia kesi ya huyu msichana, alikuta watu, sijui alikuta watu wapi, kwa gari tu anamsalimia, lakini yule msichana, si mlisikia vile alivurutwa mpaka kwa lami, amefungiliwa, eh?
Yeah.
Na maybe I don't know kama walikuwa najuana ama ilikuwaje, lakini yule msichana, si uliona vile alipitia?
Yeah.
Eh? Na mwisho ako wapi? Si ali pass? Eh? God forbid, ali pass. Sasa mimi ningetaka kuambia mwachane na peer pressure, mwachane na bad company, eh? Kwa sababu hizo ndizo zinaharibu vijana. Sasa nyinyi ni wasichana wazuri sana, hata mkijiweka vizuri, msome, mmalize, ujikute sasa uko na kazi yako, either ni ya kutangaza. Si mnaonanga Lilian Muli vile anajiweka vizuri, akina Betty Kyallo, yani wasichana wakiingia pale hata yani vile anaongea hata wewe unamtamani, si ndio?
Yeah. Yeah.
Mbona nyinyi hamtaki kuwa hivyo? Mbona nyinyi mnataka kuharibu maisha yenu, na maisha yenu mko na future?
Tunataka.
Wacheni kuharibu future yenu ya baadaye. Jiangalieni, tengenezeni maisha yenu kwa sababu mko, there is second chance, si ndio? Mkumbuke hata kama tunasema kuna pressure, kuna raha, kuna nini, si kuna ugonjwa? By the way, kwanza saa hii iko juu, sijui kama mnajua. Na wale watoto wengi wameambukishwa ni kutoka yani 18 years hapo, eh? Hapo kutoka 2021 wasichana, yani watu wamepatwa na ugonjwa sana. Kwa hivyo mi ningetaka kuambia kwamba hata kama mnakula raha, hata kama ni peer pressure, mjue kwamba kuna maugo. Ama mngetaka kuanza kukunywa dawa mkiwa wadogo hivi, mwanze sasa kukunywa dawa. Sisemi wale wanakunywa dawa ni vibaya, kwa sababu kama ujijikuta, wengine hata wanajikutanga hawakukuwa najua. Maybe unajikuta tu uko pale na wanaruhusiwa tu kuendelea na hizo pills, lakini wewe kama hujaingia kwa hiyo mambo, kwa hiyo nini, hiyo mambo ya disease kama hiyo ya HIV, kwa nini unataka uingie? Niulize. Nilisema ni girl talk. Sasa mmesema Derrick alikuwa nani? Nyinyi wote mlikuwa mmedate Derrick?
Eh.
Sasa mniambie ukweli, si mimi ni mama yenu. Ulikuwa unaenda na Derrick ya ukweli?
Sisi hivi tulikuanga tunajuana, but hatukuwa tunajua we are dating the same person, but tulijua sasa kwa BNB that Ni mtu wetu sisi wote, but hatukuwa tunajua, but we are friends.
Sasa niambie, utawezaje kujua kama mmegonjeka? Eh? Ndio ninawaambia mjihadhari sana sana sana, dunia imeharibika. Wachaneni kuwa na bad companies, wachaneni kuwa na peer pressure, kwa sababu nimemwambia tu nyinyi ni wasichana warembo sana. Imagine ni warembo warembo kabisa, mkimaliza shule na muende college, university, na Mungu awasaidie muandikwe makazi, mtakuwa wasichana warembo sana. Wachane na hizi mambo dogo dogo, kwa sababu hizo zitawaharibu na mkose kuendelea maisha yenu ikue yani ikue wasted, na ni vibaya sana maisha yako ukiwa umezaliwa na mama yako, umelelewa vizuri, alafu sasa ukuje kuji waste. Yes, najua kuna stage inafikanga unasikia unataka ku test hii, unataka ku test hii, unataka kufanya hivi, unataka ku eh? Lakini wewe wacha kukimbizwa na hiyo mambo, jipime, eh? Hata unaomba Mungu. Unajua sometimes ni vizuri kuomba Mungu. Unaomba Mungu, unamwambia Mungu nisaidie nisijiingize kwa mambo ambayo hawezi kanisa ikanisaidia. Sawa sawa? Tuko hapa.
Mi naweza sema tu sorry. Tutawahi rudia tena.
Hiyo hata niliwasamehea. Na ukiona nimerudi na nikaambia je, nataka kuona hao watoto ni juu niliona nyinyi ni watoto wadogo na mko na future. Na tukiongea mtaweza kuchange. Yaani si late, mtaweza kuchange, si ndio? Na ndio nikasema tukuje tuongee, alafu sasa ndio tuone maisha itakuwa namna gani. My girl, niambie. Fungua moyo.
Madhe pole.
Wacha kulia, mimi nilikusamehea. Mimi nilikusamehea. Huh? Mimi pole nilisikia. Na ndio mimi nawaambia, hebu jiangalieni wasichana. Jiangalieni. Eh? Jiangalieni. Unaona sasa nywele? Eh? Hamna time hata ya kutengeneza nywele, unajiweka kama kasichana kazuri. Eh? Ama mnataka kuolewa na watu ambaye hawana faida? Eh? Ukitaka mtu mzuri lazima hata wewe ujiweke vizuri, sio? Hata yule mnakutana naye anajua hai yako kasichana kako sawa. Hata unapelekea mama yako mtu mzuri. Hebu ni nini unalia? Nakwambia leo ni girls talk na talks na nataka ufungue moyo.
Stress, sijui nitaambia nini ma.
Ni nini? Niambie, niko hapa niko hapa na mimi ni mama yenu. Mimi si mama ya Derrick tu, mimi ni mama ya watu wengi. Niambie tu. Fungua moyo, nini nakusumbua?
Madhe, hapa kuna shida ingine kubwa. Aya, ako na mimba ya Derrick.
Ati?
Actually tulijua hiyo siku tulikuwa tunapatana na Derrick asubuhi.
Are you sure? Ako na mimba ya Derrick?
Ya miezi 2. Lakini madhe si ati umfanyie kitu mbaya, kwa anajua kwa anataka kuwa na mimba. Msamehe tu, asiwe usimfanyie kitu mbaya.
Yaani mnaendanga na vijana bila kujiprotect.
Madhe sasa kwa anajua kama anaweza pata mimba, kwa ana expect mtu apate mimba.
Hata wacha mimba ni mzuri kwa sababu mtoto analelewa na mgonjwa. Uko na mimba ya Derrick? Derrick amekudunga mimba. Huyu mtoto wangu kwani ako na nini?
Sikuwa nataka, nilijipata tu.
Uko na mimba yake anajua?
Anajua. Alisema atanisupport.
Alikwambia uambie wazazi?
Tulisema tukiwa ready tuta approach wazazi.
Si unaona vile wasichana mnadanganyangwa. Na angekuruka.
Hawezi juu mi ndo nilikuwanga girlfriend wake wa kwanza.
Sasa hawezi, na huyu ni girlfriend yake, huyu ni girlfriend wake, mwalimu mwingine nyanya, mzee, bado nako na mimba hata huyo mwalimu.
Mimi aliniambia atacater for everything, nisikuwe na stress.
Haki wasichana, si mjiangalie haki. Eh? Jiangalieni. Dunia imeharibika. Eh? Sasa hatuwezi tukaongea mambo ya mimba saa hii, si ndio? Ningetaka tuonane na mama yako. Hiyo nitashughulika. Hiyo nitashughulika. Hiyo tutajua vile tutapanga. Eh? Sasa si unaona? Sasa Derrick, si yako shule? Si ataendelea na shule? Sasa wewe utafanya nini? Na ndio nawaambia wasichana mjiangalie. Kijana atakudunga mimba, yeye aendelee na maisha yake. Na akienda mpaka university aende kule kwingine, unafikiri atakurudia? Hatakurudia, atakutana na wale wa level yake. Unaona? Na sasa ndio ni vizuri sana mjiangalie na mjue dunia inapita. Na raha zinapita, mambo zote zinapita. Kwa hivyo jiangalieni. Mambo za drugs, mambo za zile ambaye hazimsaidii, simwachane nazo. Lazima mkunywe pombe. Mnakunywa bangi?
Bangi hatujai.
Na dawa za kulevya?
Hakuna kitu kayo tushaifanya.
Basi wachane na drugs. Wachane na pombe. Na ndio mnasikia hata president wetu anaona vijana wamepotea. Ndio unaona anapigana na pombe sana. Kwa hivyo hata mimi ningetaka kuambia jiangalieni. Sawa sawa? Jiangalieni. Ndio Mungu akaweza kuwabariki. Na mtaenda far. Lakini mkiingiana na hii mambo haitampeleka mahali. Haitampeleka mahali. Utajikuta umeingia kwa mambo ambayo haiwasaidii na mkose kuendelea mbele. Kwa hivyo mimi ningetaka kuambia jiangalieni. Juu sasa hata kutoka shule na kuanza zile mambo nilikuta mkifanya pale, hiyo si mambo ya kusaidia maisha yenu. Hiyo ni mambo ya kuharibu. Kwa hivyo ningetaka mjiangalie. Si ndio? Mjiangalie. Hiyo kitu ulipewa ni kibeti, kabeti, si ndio? Funika kabeti yako. Eh? Wacha kufunulia kila mtu kabeti. Kila kijana akikuja na pesa ati chop money, unafungua, unafungua, unafungua. Hata huwezi ukajua sasa nani atakupatia ukimwi, nani atakufanya madhara, huwezi ukajua. Unaona? Kwa hivyo jiangalieni na mjue you are beautiful. Hata ukijiangalia hivyo unajiona you are beautiful. Na hiyo kitu yako ni beautiful. Si kitu ya kwenda kupatia kila mtu. Msee yote akikuja chipo ke ke ke. Ni vizuri kujiangalia. Sasa kuna time yake. Hii kitu ni jambo, si ndio? Kuna time yake ikifika, time yake ikifika itakuwa tu sawa. Eh? Lakini saa hizi mko wadogo. Wacheni kuwa na hizo peer pressure, jiangalieni, alafu na mtaendelea vizuri. Sawa sawa? Mmeni promise?
Tumekupromise.
Mmeni promise? Tutakuwa tukiongea na nyinyi. Nitawafuata, nitaendelea kuwafuata mpaka nione vile mtasimama. Sawa sawa?
Thanks, mom.
Madhe, alafu unaweza tufanyia tu favor moja. Ututetee tu kwa wazazi wetu juu tunajua tuliwakosea sana. Wasitufanyie kitu mbaya.
Sasa wazazi, nitaongea na Jay, najua kuna namba zao. Na tuta communicate, alafu ndio tukutane, at least tutaongea. Sawa sawa? Kwa hivyo mjiangalie sana. Jiangalie mwili wako. Biblia inasema ni hekalu la Mungu. Kwa hivyo mwili wako si wa kuguzaguzwa na kila mtu.
Si tulikuwa tu tunaomba favor moja kutoka kwako. Sijui kama utakubali ama itakuwa ngumu kidogo.
Before hata umwambie, madhe, mi nataka kukuambia thanks for accepting the situation. Na najua ni ngumu, lakini nataka tu kukuambia asanti kwa kuniitikia, kwa kuitikia hii situation yangu juu It's not easy. Unaona kwanza sahii mi bado ni mdogo. Ni venye tu sikuwa na option, lakini nafaa tu kuaccept situation yenye imetokea cause ilikuwa kupenda kwangu, nilijipata tu. I'm thanking you kwa kunikubali venye iko. Thanks.
Karibu sana, lakini ni vile tu nimeona wewe ni mtoto mdogo. Eh? Wewe ni mtoto mdogo. Sasa siwezi, sasa nitakwambiaje? Lakini sasa tutaonana na mama ndio tupange hiyo mambo. Lakini nimewaambia mjiangalie, si ndio? Si tumeongea sana. Mjiangalie. Nimewaambiaje? Kibeti yenyu si ya kufungulia kila mwanaume. Ukikuta huyu fungua, ukikuta huyu fungua, ficha mali yako. Alafu yule the right person akikuja, at least itakuwa mzuri sana. Sawa sawa. Kuna umekatizwa na your friend, ungetaka niongee na wazazi wenyu?
Like utuombe msamaha kwao. Like wa try kutu understand venye wewe umetu understand sasa, wasituchukulie vibaya ama tupe punishment ingine hefty.
Hiyo tutaangalia kwa sababu Jay ako na namba zao, tutapanga na Jay tuone vile tutakutana na wao, at least tuongee pamoja na ndio mkiwaomba msamaha, kwa sababu si mmekosea. Saa hizi hawakujua mko cell, hawakujua mko kwa zile nyumba, hawakujua kama mko na yule kijana. Kwa hivyo na najua ataona kwa kamera, maybe wataona hata kama si wao, brother zenyu nini, na watafikisha report. Kwa hivyo kitambo hiyo tutaongea na Jay, alafu ndio tukutane na wao at least tukaweze kuongea. Sawa sawa, mumenisikia?
Tumekusikia, madhe.
Eh, ama imepitia hapa ikienda huko?
Tumekusikia.
Mumesikia? Kwa hivyo msirudie tena, tutaendelea kuongea na Mungu najua ataendelea kuwabariki. Wacha sasa niite JJ.
Yes, ma'am.
Karibu sana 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 sana, kwa sababu huku kwako sasa nimekuwa ni kama mwenyeji, ni kama nini.
Asante sana. Nani amefurahia na Dume Simo?
Sisi wote.
Okay, salimie basi. Unasema unaitwa nani?
Ray.
Ray.
Kate.
Catherine.
Skylar.
Eh?
Skylar.
Skylar. So mi sina kitu kubwa mama ya kukwambia. Yes, long as mmekuwa na girl talk. Nitapostia tu other girls talks, other girls to hear the talk. Si ni kweli? So what have you learned from her? Unaweza mrate out of 10, unaweza mpea ngapi?
She's a 10.
She's a 10.
She's a 10. You?
Minus nothing.
Minus nothing.
Amevunja record.
Okay.
She's 100.
So if you agree with the girls, maybe we're gonna vote for mom. And again, maybe through this, we've been facing a lot of challenges like these. And if God willing, atakuwa available, she might be giving us advices. We don't have a lot to say, but to appreciate a lot. Be blessed wherever you are. Kama ni usiku, lala salama. Kama ni mchana, shinda salama. Asante.